Tumetangaza kazi ya kuandika wala wanaita commissioners wa Public Service Board, na kuna watu ambao walipeleka application zao, na tayari ofisi ya governor pamoja na deputy governor wamechagua majina ambayo wameleta, na tunataka tuwape kazi. Na baadhi ya hao majina tuko na jina ya Mheshimiwa Vincent Maitsi na tuko na jina ya Mark Alulu. Sasa nimekuta jamaa tena ako kwa matanga, yeye hajatafutia mtu kazi kule Nairobi, anaenda kwa matanga anasema, unajua nimefanya kazi kubwa sana ku make sure ya kwamba jina ya Vincent na Alulu imepitishwa na deputy governor. And you are all MP. Watu wanakuwa appointed kule Lake sijui Basin, wanakuwa appointed kule KBA, watu wanakuwa appointed kule Kimarer, hata wale wanaenda kuiba pesa huko. Wewe hujapeleka mtu huko, unarudi kwa county unasema wewe ndio unatengeza appointment hapa kwa county. Shame on you. It can't work. Kwa hivyo bwana Deputy Governor, wewe utuelezee vile kunaendanga. Lakini sisi kama assembly tumesema hawa jamaa ambao umetuletea tutahakikisha ya kwamba tumepitisha majina zao ili watende kazi katika sehemu yetu.
Ndio wakati huu tulikaa na governor tukasema lazima hili shirika ambalo litakuwa linaandika watoto kazi, lazima tu balance, tuweke Mtiriki hapo, tuweke Maragoli hapo, tuweke Bunyore hapo. Na tukakubaliana na governor ya kwamba wawili watoke Tiriki, wawili watoke Maragoli, wawili watoke Bunyore. Kwa hivyo wetu wa Tiriki hapa tumepata mtoto wa Samson Lumbeta Maitsi anaitwa Vincent Maitsi. Tumesema yeye na mwingine anaitwa Mark Alulu wasaidie wakikaa kwa hiyo nafasi zao ambazo watoto wetu watakuwa pia wanauliza, wahakikishe kwamba haki inafanya nini, inatendeka. Kwa sababu shida ambayo watoto walikuwa hawapati kazi vizuri, kama hujaunda vizuri hiyo komiti, tunapata ya kwamba inakuwa ngumu. Lakini kwa sasa nataka niwahakikishie, mimi tukiwa na ndugu yangu hapa MCA Butia, tunaenda kubadilisha siasa ya Watiriki.